Chukua fomu kwa ajili ya kutetea nafasi yangu kama mwenyekiti wa chama wa mkoa. Awali ya yote nimshukuru sana Mungu, na katika kumshukuru Mungu niseme yote hutengenezwa na Mungu. Nimeweza kukaa na wanachama na viongozi wa mkoa wa Tanga kwa vipindi viwili, na kazi nzuri kila mtu ameshuhudia. Mwanzoni kabisa tulianza kujenga msingi wa chama na kurudisha hali ya uhakika na usalama wa wanachama. Kwa hiyo ndio kipindi cha kwanza tuliweza kuimarisha chama, tuliweza kushikamana, na kwa kweli mambo ikajengeka na tukapata sifa. Hata matokeo ya chaguzi zilizofuata, serikali za mitaa, uchaguzi mkuu, ilionyesha mafanikio makubwa na Tanga imekuwa ni mfano wa kuigwa. Tumekuja kupongezwa na viongozi wengi wa kitaifa, katibu mkuu, mawaziri na viongozi wengi wa chama kwa kazi nzuri ambayo Tanga imeonyesha mfano. Namshukuru Mungu kwa hayo yote, na mkoa umetulia, hakuna vurugu, watu pole, watu wameimarika kichama. Zile figisu figisu zilizokuwepo, watu kukatwa majina yao zilikwisha, na hii ikatuongezea sana upendo ndani ya chama. Kwa hiyo hii ni kwangu mimi. Hicho ni kipindi ambacho kimepita. Sasa ni kwa nini kipindi hiki nimeomba? Ni ukweli usiopingika, hata kushoto kwetu ukiangalia ni maeneo ambayo tumebadilisha mandhari. Ukiangalia kulia kwako mwandishi, utaona jengo linalojengwa. Haya ni mawazo yetu ambayo tuliyaweka. Sasa tumeanza kujenga uchumi wa chama mkoa wa Tanga. Sasa hapa ndio pagumu. Kama kweli tunaweka msingi ya kujenga uchumi Tanga, ni lazima tuwe na uendelevu katika kusimamia uongozi. Kwa hiyo nimeona hapa nilipofikia sio pabaya, bado nina nguvu za kuweza kusaidia katika kutoa mawazo, kusimamia utekelezaji, na bahati nzuri na watendaji wazuri wanafanya kazi zao vizuri. Sasa tunayo maeneo ambayo tunahitaji kuyasimamia kwa mkakati mzito zaidi. Bila kuwepo uongozi imara tutayumba. Lakini pia vile vile umoja wetu kama mkoa wa Tanga umejenga heshima kubwa sana. Ili tuweze kuyaendeleza haya, tunalenga mbele. 2025 ni kesho kutwa tu. Chama kinahitajika kuwekwa sawa. Tunaelewa kabisa kwamba tuna bahati Tanga tumestaarabika, watu watulivu. Basi tusijenge kitu chochote ambacho kitaondoa yale matumaini. Tumeondoa majungu, tumeweka mshikamano, undugu. Sasa haya ndio ya kusimamia ili yakaimarike. Na mimi nasema kwa umri wangu sasa, basi huko mbele tunapokwenda nipate cha kuacha kama kumbukumbu, na kipindi kijacho tutaacha kumbukumbu. Tunawapa nafasi vijana na wao kujifunza huko tuendapo, ili tupate uongozi bora.